I'm busy like I promised. Insecure Part 1B. Leo tunamwangalia binti. Jana tulianza na mwanamume, leo tunaendelea na mwanamke. A beautiful girl. Part 2 ya jana, yani mwendelezo wa jana. So Fred ikafika sehemu akaniintroduce kwa huyo la mama. La mama, sijui anasema la mama, la mama. Haya, Dodo. So nikakutanishwa naye tukaongea, akaniambia nakufahamu, ulishai kumsaidia mdogo wangu kwenye kitu fulani fulani fulani, akapata kazi sehemu fulani. Nikamwambia oh, okay, mdogo wako anaitwa nani? Akanitajia, alikuja sijui hivi na hivi, akanielezea. Nikamwambia okay, nashukuru jamaa kama aliweza kumsaidia. Ni mdogo wangu kabisa, mdogo wangu kabisa, saizi ana kazi, nimefurahi. Angalau mimi si yani hanitegemei tena kama kabla ambavyo hajapata kazi. So ikawa rahisi kuwa acquainted, yani kuwa rafiki yake na huyo Dodo huyo. Sasa Dodo jina lake anaitwa Mary. Okay? So tukawa marafiki, tunawasiliana kidogo kidogo hivyo hivyo. Yeye akawa anafanya nifanya biashara, yeye alikuwa anafanya biashara. Kwa kwenye biashara zake siku nyingine namuungisha, namtafutia wateja, wanamuungisha, yani hivyo, yani najaribu kumsogeza karibu nisikie kwani kuna shida gani, kwa nini Fred ana delay kumuoa. So ndivyo tulivyoingia kwenye urafiki ule wa almost karibu, yani tunakuwa close, almost close. Ilichukua muda wa kweli, zaidi ya miezi 5 ndo yule dada akaanza ku open up. Ni mdada ambaye ni msiri, anafanya kazi zake kwa bidii, very hard working, anaitafuta hela yake mwenyewe, hategemei mtu, yani kama vile Fred alivyosema. Sasa nikaa najiuliza Fred ana shida gani kama ameshapata malkia wa nguvu, kama kishaokota Dodo kama hivi. So nikaa najaribu, yani sometimes ukimpa zawadi huyu binti Mary anakataa, anasema no no thank you. Mkienda restaurant kusema nakulipia, anasema no no no, nitalipa mwenyewe. Akasema ah, kina Margaret Thatcher bado wapo. Ukimpa gift, jamani, take this gift, nimeikuta sehemu nimeipenda, anakataa, anasema no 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 thank you thank you no thank you, bora umsaidie maskini kuliko kunisaidia mimi, me I already have. Naambia no, lakini it's the gesture, yani nimekukumbuka, nimekufikiria, nakupa zawadi. Naambia no, Mungu alichonipa kinanitosha, nikihitaji kitu, yani sio mtu you can buy her off easily, sio mtu ambaye utamnunua kirahisi rahisi. Unajua hii dunia, mi wala hata silalamiki. Kuna wanawake wa namna hiyo hivyo hivyo wanaitwa the Iron Ladies, yani kama kina Margaret Thatcher. Kama unamfahamu Margaret Thatcher, kama umfahamu Google upate historia yake. They are tough women, wako hivyo. Wengine wamekuwa wamezaliwa hivyo inborn, na wengine wamekuwa wamejitengenezea hayo maisha kutokana na maisha walioishi. So nikaona kwamba maybe this Mary kuna maisha amepitia mpaka amekuwa hivi, si kwa nikaa najaribu kumsogeza karibu kuwa rafiki yangu, and then ikabidi ni play hii trick kwa sababu alikuwa anajua kazi ninazozifanya za jamii. Akanani, siku moja nikadanganya, nikafanya kama naongea na simu, mtu akawa anaeleza story yake, ni kama mtu anaeleza how abusive alivyokuwa, yani huyo mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu akasikia, nikanampa pole. Sasa akapenda vile ninavyoongea naye, namfanyia counseling, akaniambia MoneyStars, kumbe wewe ni mshauri mzuri hivi, mimi sijawahi kupata mtu akanishauri namna hii. Nikamwambia kwani kuna nini? Ndo akaanza kufunguka sasa, Dodo kafunguka. Akaambia MoneyStars, mi sikufichi, mimi sikuwa na maisha, yani sikuwa hivi, sikuwa this tough, yani sikuwa hivi tough, tough, tough lady, tough nini, everything I do it on my own, kila kitu nafanya mwenyewe. No, hii ni kitu ambayo nimekuja kudevelop baadaye kwa vitu vilivyonikuta. Nikamwambia he. Sasa then hakujua kwamba mimi nilikuwa naandika hadithi, yani hakujua kwa kazi nilizokuwa nazifanya ni tofauti, hizi hadithi nimeweza kuandika sasa hizi. Akafunguka akasema mimi nilijitunza mpaka nikafika miaka 33 simjui mwanamume, na nilikuwa na marafiki, nilikuwa nategemea marafiki ni watu wazuri, hawakuwa watu wazuri kwangu. Wakaniunganisha, wakani kama kumfanyia vimchongo mtu, kwa sababu alikuwa anakataa sana wanaume, anaogopa kwa sababu hakuwahi kuwa kwenye mahusiano. Imagine marafiki zangu nilikuja kugundua baadaye walinitafutia mwanamume kwa siri. Kwa sasa yule mwanamume akana anajua details zangu, huyu alinitafutia, akana anaonyesha ananipenda. At that time mimi sikujua kama alituma na marafiki zangu kwa lengo zuri au kwa lengo baya, sikujua, lakini baadaye ndo ikawa hivyo.
Basi mwanamume akanifukuza, akanifukuzia, akananipenda, ananionyesha mapenzi, ananinunulia gifts. Na mimi nilikuwa sio mwepesi sana, lakini kwa sababu sasa ndo mtu umependana na ndo yani ndo si tusemeje hivyo. Kwa hiyo kidogo kidogo naanza ku accept, ananitoa out, ananitoa, ananisafirisha. Lakini yule mwanamume was very tricky. Hakuwahi kuniomba kutembea naye, na hata akikugusia hakuwa kugusiki vile, yani ni kama anabip anaacha, anabip, yani haforce. Sasa nikaona he, mwanamume ndio huyu, huyu ndo atanioa. Na mimi na miaka 33, kila kitu kitaenda vizuri. Basi tukaenda kwenye mahusiano, tukawa tunasafiri. Yes, tulikuwa tuna kiss, tuna hug, but romance no, mambo ya kufanya mapenzi no. Hivyo tukaenda mwaka, mwanamume alinivumilia mwaka mzima hajanigusa. Nikasema mwanamume ndio huyu ananioa. Marafiki zangu nao wakawa very supportive, ukipewa vitu pokea shoga yangu, ukija kuolewa, usipopokea kwenye uchumba, ukija kuolewa atakuwa anunui chakula kwa sababu anaona unazo hela, kwa hiyo pokea pokea pokea. Basi nikaanza kupokea gifts, nikapokea na kusafiri, tunasafiri wote, tukifika kwa sehemu ya kulala, yani mpaka kaa nasema au mwanamume huyu mjinga mjinga nini eh? Lakini haikuwa hivyo, sijawahi kumfumania simu yake, naweza nikakaa naye. Yani aliniwekea uaminifu, ni muamini ile 800%, watu wanasema 800, saizi naenda 1000. Alafu sasa hakuna party yote hapa Dar es Salaam, imefanyika hapa mjini, mimi sijaenda, ni yule mchumba nakwambia alikuwa ananiingiza. Sasa ikafika sehemu nika give in, so nikaona obviously akanipeleka na kwao, akanitambulisha, akasema mimi ndo naolewa, nakwambia mashoga zangu tunafurahi, naolewa naolewa naolewa. So one night nika give in, nikatolewa bikra. Siku akahakikisha kwamba amekaa na mimi for one week ya kunizubaisha, yani mimi ndo everything, ndo atanioa, ndo nini, na kunivisha pete. After that akaanza kudisappear polepole, disappear polepole, disappear polepole. MoneyStars, huwezi amini hiyo torture, hiyo psychology damage iliyopata. Mwisho wa siku namkuta yuko na rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa very supportive niyo kwenye mahusiano naye. Mara unamkuta yuko na mwanamke mwingine, ameshaniharibu, ameniharibu kiakili. I cannot concentrate. Nilikuwa na kazi yangu nzuri, nikaa niko tortured, ikabidi niache kazi, siwezi kufanya kazi, nimekuwa messed up, akili imekuwa messed up, emotional damage, sijui physical damage. Na zamani mambo ya sheria hayakuwa ya kukaziwa sana kama sasa hivi. But that man was very tricky. By the time anaondoka kwenye maisha yangu, alinipeleka kwa sheria kunidai all those assets ambazo alinikabidhi, money, gifts, zote hizo akanidai. Sasa hapo ndo alinimaliza kabisa, kwa sababu mimi vitu nilikuwa natumia na yani sikuweza kuimagine kwamba mwanamume atarudi kunidai. Akanidai, ikabidi nianze kulipa kwa mshahara wangu, nilipe. Akaandika mamilioni ya hela alonipa, risiti za kunisafirisha, kumbe alikuwa anatunza. Yani aliniharibu kiakili, MoneyStars, siwezi kukueleza. Nikafanikiwa, nikalipa, nikatoka huko. Nikajua basi, nikaa niko very damaged. Kila mwanamume akija tofauti na huyu, nikaa nawakataa nawakataa. Nikasema sasa, yani nilikuwa nimeharibika kisaikolojia sana. Na then sikuwa naishi na wazazi wangu, mamangu mimi alishafariki, kwa ilikuwa ni mimi na baba na wadogo zangu wanaishi mkoani, mimi peke yangu ndo naishi Dar es Salaam. Basi tukaenda tukaenda MoneyStars. Hivyo hivyo nikashindwa kabisa kufanya kazi. Nikaamua nikae tu, nikarudi kijijini. Nikaanza kuheal, sina mtu wa psychology, kunifanyia psychology na nini na nini. Nikawa na heal pole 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 pole. Nikabidi nirudi kijijini nianze kulima mashamba ya baba. Nikaanza kulima kahawa, nikaanza kulima mahindi, nikaanza kulima mara. Yaani basi tu kupoteza kupoteza. Na sio kwamba wanaume huko kijijini walikuwa wapo wengi wazuri. Yaani walikuwa wanaume wazuri wananipenda, lakini mimi siwezi. Yaani nikasema nikienda kijijini labda hii experience ya kukaa karibu na familia itanisaidia mimi nikapona. Lakini wapi? Wanasema time heals all wounds. Lakini kwangu it took at least 5 years ku get up, yani kusimama. So by the time nasema narudi Dar es Salaam, kwa sababu sasa ndio nilikuwa nalima mazao mazao na uza uza huko huko, baadaye Babangu akaniambia basi hamna haja ya kuuza hapa, expand soko, tuwe tunafanya biashara huko kwenye Dar es Salaam ya kuuza mazao. So I made a promise kwamba never again ever nitachukua kitu cha mwanamme, nitachukua gifts for mwanamme, sitachukua hela kwa mwanamme wala kitu chochote kwa mwanamme mpaka amenioa. Yani that's my vow kwa Mungu na kwa hii dunia, yani inisikie. Nikaa kama nimeweka kiapo fulani hivi. So nikaa nimeconcentrate na Mungu. Alafu before mwanamume kuniacha nilivyomfumania na mwanamke mwingine, nikaa na complain na complain na complain, kwa nini unanifanyia hivi na hivi na kwa sababu utanifumania na several women kabla hajanipeleka kunishtaki kwamba anadai zile gifts na zawadi alizonipa. Imagine that man alinipiga. Kuna siku nilimfumania na mwanamke alinipiga, nilipigwa, niligaragazwa, nilivimba, lakini sikuweza kwenda kumshtaki. Nilikaa nikaugulia mwenyewe, nikaenda hospitali mwenyewe. Hospitali akasema tulete sijui PS3, PS3, nikamwambia no, mimi nimeanguka nini na nini. Yani I had even to bribe the doctor anitibie. Baada ya kunitibia ndo nikamuuliza doctor, doctor akaniambia basi wewe nenda kwa mwanasaikolojia aongee na wewe nini nini. So mimi sikutaka kwenda kwa saikolojia sijui manini. Nikaenda kijijini kwetu nikaanza kulima. Mungu akanifungulia milango, nikaa nasali. Mungu akanifungulia milango, biashara zikatoka. Nikaanza na biashara nyingine, nikaa naleta mazao kutoka kijijini kuja mjini. Mambo yakaenda vizuri, nikafungua na biashara nyingine ya chakula, nikaa nafanya chakula. Yani from a white collar job ndio kwa nafanya, dada wa ofisini, nakaa kwenye AC, napulizwa na AC, na deliver kwenye kampuni, naingizia makampuni mamilioni na mamilioni, to a lady aliyevurugwa kwenye mahusiano akarudi kijiji kuanza from scratch. Lakini at least hiyo ilinisaidia. Nikaja Dar es Salaam nikaa nauza mazao, nauza, nauza, nikaanza kuuza chakula. Yani ikabidi biashara hii ya kijijini, ndogo wangu analeta mazao, mimi ikabidi nirudi Dar es Salaam. Analeta mazao nauza, hela zinatumwa nyumbani. Hivyo hivyo nikaona sana mimi nianzishe cha kwangu. Nikaanza cha kwangu, nikaanza napika. Napika. Niliuza chai Kariakoo MONEYSTARS. Niliuza chai. Chai, tukatoka kwenye chai, tukaja kwenye majuisi, tukaja kwenye majuisi, tukaja kwenye vyakula, na paki, na paki, nauzia kwenye maduka. Mpaka sasa hivi nimesimama. I own more than 800,000, yani milioni 800 za Kitanzania ndo nazozimiliki saizi kwenye account. Mwanamume ataniambia nini? Naangalia tu wanakuja, wanaenda. Lakini nishaweka promise kwamba hakuna mwanamume atani buy off anymore. Hakuna mwanamume kwanza atakayenipiga, hakuna mwanamume atakayenidanganya na vigifts na vinini na vinini. I worked so hard ku achieve what I have, ili mwanamume mmoja tu mjinga mjinga aje anidanganye tena, aje anipige tena. No. So any man atakaye kuja kwanza has to respect me, akubaliane na hivi maisha yangu ndio haya, na kama atataka kunioa tuta sign up something, prenuptial agreement kwamba mali zangu na mali zake kama tujaoana hazituhusu. Mali tunaweza kuanzisha sasa tukioana ndio mali zetu tunaenda nazo. Hiyo ndio inatoa respect. Lakini hata huyu Fred naye yani namwangalia tu, ananipa gift nakataa, ananipa hela nakataa, kwa sababu mabaya hayawezi kujirudia mara ya pili. It will never happen. Nina maisha yangu, naweza nikasafiri nchi yote ninayotaka, naweza nikala hoteli yote ninayotaka. What is a man? Kama ni Mungu ameamua kuniletea Fred, then I'll go with him, lakini awe na discipline. Sure, Moneystars nikaumbuka. Mama yuko vizuri, mama ana history. Dodo, Dodo ni Dodo. Je, Dodo anakosea kuto kuchukua gifts za baby number 2? Toa maoni yako hapa kwenye comment, tuambie Dodo anakosea wapi? Je, Dodo yuko insecure au yuko secured? Usisahau kusubscribe, like na comment hapa chini na kushare kwa wengine. Share, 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 share kwa watu wote na wa invite and subscribe. Tuonane tena kesho. Kesho ni nini? Friday. Okay, I'll try kuleta hadithi mapema. Ijumaa asubuhi au mchana tunaendelea na insecure story yetu. Subscribe.